Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa inayosema Spika amzuia Zitto, na habari nyingine ikisema silaha bandia za watoto marufuku na wasomi waichambua Ukawa. Gazeti la Nipashe lina habari kubwa inasema Zitto mwisho ama mwanzo, asambaza hotuba ya kujengua rasmi ubunge, asema sasa Chadema basi, aelekeza nguvu kwingineko. Na habari nyingine anasema Mkapa sasa ataka sheria ya mgawanyo wa rasilimali, mauaji albino janga la taifa. Gazeti la Habari Leo, Zitto kuutema rasmi ubunge, asema bado ni mtu wa watu bali chama kimemkwamisha, asisitiza akusudii kupigania haki, asubiri nafasi nyingine. Basi la pinduka la ua saba hifadhi ya Mikumi. Na habari nyingine anasema wabunge waomba ulinzi wa polisi. Katika gazeti la Tanzania Daima, Zitto kutimkia ACT leo, mpango wake wa kung'oka ubunge wanachama Chadema wakwama dakika za mwisho. Na habari nyingine anasema Mkapa, watendaji ni mizigo, bunduki bandia marufuku. Katika gazeti la Raia Tanzania, Mkapa afunguka, asikitika kuparaganyika kwa misingi ya utumishi wa umma, ajuta kuondoka madarakani bila kutimiza ndoto yake, awatolea uvivu wazungu na masharti yao ya misaada. Profesa Adebayo asema Nyerere ni baba wa Afrika. Habari nyingine anasema Lipumba achana na siasa, ni Profesa Shivji. Ni Profesa Shivji amtaka Lipumba kuachana na siasa. Katika gazeti la Uhuru, Kinana ataka vigogo mafisadi wafungwe, aonya CCM haitakumbatia viongozi waovu, awashukia wanaoangusha pati majimboni. Zitto rasmi ACT, bunduki bandia zalitikisa bunge. Katika gazeti la Jambo Leo, IMF yatoa ripoti bajeti ya 2014-2015, yasema ni vigumu kutekelezeka, yazungumzia IPTL, serikali yapoteza bilioni 250 kwa ufisadi miaka 9. Mkapa atetea wanyonge, 7 wafa ajalini, 108 wajeruhiwa. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Profesa Baregu, maadili ya viongozi yameshuka. Na Ireland Zanzibar zapania kuimarisha uhusiano. Sheria uundwaji tume ya vyombo vya habari yawasilishwa bungeni. Katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inayosema IMF yaitaja daa kwa mabadiliko ya uchumi, na habari nyingine anasema sheria mpya kudhibiti uzagaaji wa silaha. Fanyeni matumizi mazuri ya ardhi, asema Mkapa. Awataka viongozi wa nchi zinazoendelea kuhakikisha kunakuwa na matumizi mazuri ya ardhi katika jitihada za kuondoa umasikini na kuongeza usalama wa chakula. Katika gazeti la The Guardian, mpango wa Zitto kuaga wa yeyuka, hotuba yake ya kuaga ya sambaa. Rasilimali kubwa kwa mtu masikini ni ardhi, asema Mkapa. Sheria ya maadili ya umma inakosa nguvu katika kutekeleza kazi zake, ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na sasa tukiangalia habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema kocha Yanga awapongeza wachezaji, kamati ya riadha kukutana da leo. Gazeti la Daily News, Kapunovic akerwa fursa zilizopotea, ni katika mchuano wa Simba na Mgambo JKT. Prisons yaongoza ligi ya volleyball da. Gazeti la Zanzibar Leo, Mao Zedong kuleta mapinduzi ya michezo, Al Ahly bingwa wavu Afrika, utamaduni wa Kifaransa kuoneshwa Zanzibar. Na katika gazeti la Jambo Leo, Yanga Sports Club ya wafuata wababe wa Simba, England nje robo fainali mabingwa, Simba msituni kimya kimya da. Katika gazeti la Uhuru, Kapunovic nimevurugwa, Uhuru Queens yafanya mauaji, kocha Man City ang'aka. Na gazeti la Raia Tanzania, katibu Simba akalia kutikavu, adaiwa kuvujisha siri za ofisi. Na habari nyingine anasema Cannavaro arejea, Coutinho bado. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, habari kubwa anasema Azam Yanga wavamia Tanga, Cannavaro aiondoa Simba mbio za ubingwa, Twiga Stars wawafuata Shipolopolo.
Na katika gazeti la Habari Leo, harubu kamili kuivaa Mgambo na NIC JKT Mbweni kivumbi nusu fainali. Blatter agoma mdahalo FIFA na Simba ya ganga yajayo baada ya kipigo. Gazeti la Nipashe, Goran Mgambo walitufunika. Yanga mwisho wa Mgambo Tanga umefika na Messi amvulia kofia Joe Hart. Katika gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Pluijm ataka mataji manne Yanga na vita ya kushuka daraja ni zaidi ya ubingwa VPL. Goran ashangaa kiwango kibovu cha wachezaji wake. Christina Brown aibiwa pete ya milioni 450. Gazeti la Championi, Mkude akinukisha mzungu hamtaki kikosini. Kapunovich awa Mbogo wapiga mateke chupa. Uongozi Yanga wamuunga mkono Rage. Uhuru kutua Yanga. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma, habari kubwa anasema El Clasico tutawapwelepweta. Suarez adai yupo kamili, Bell aamka usingizini. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, hiki ndo kifaa cha kumrithi Ngasa, ni yule aliyenaswa kimafia Mbeya, awachungulia Sherman Tambwe na kusema Yanga subirini muone shughuli yangu msimu ujao. Simba Yanga msije kichwa kichwa Tanga. Okwi awaliza mashabiki Tanga. Arsenal na jinamizi la ligi ya mabingwa. Gazeti leo la Bingwa ukurasa wa nyuma, tisha sana, kiwango cha Messi dhidi ya City chafagiliwa kila kona. Na habari nyingine nasema Abidal Benzema zaidi ya Ronaldo. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.